Tuko kwenye vitumbua leo asubuhi hapa Dar es Salaam na niko nataka kujua mambo mengi sana kuhusiana na hivi vitumbua. Habari mama. Mtaalamu. Okay, na maswali machache kuhusiana na mambo ya vitumbua. Tukianza na swali la kwanza la haraka haraka. Hicho kikaango kinatengeneza vitumbua vingapi? Yaani kwa mpigo 25.
25.
Na kwa siku unatengeneza vingapi? Eh?
Inategemea na kile unavyosali.
Kwa mfano leo ni Jumapili, watu wengi wanakuwa nyumbani.
Leo huwa anatengeneza kidogo kuliko siku za kazi.
Siku za kazi ndio vingi. Kwa kama vilikuwa vingi ni kama vingapi? Kama 500, 1000,
Anatengeneza hata 600 kwa siku.
kama 600 hivi. Na hivyo 600 unatumia na nini? Muda gani? Okay. Umesema unatengeneza vitumbua kama 600 kwa siku. Vinatumia muda gani, yani kuanzia masaa mangapi, yani mpaka utengeneze 600 hivi? Eti. Vitumbua kama hivi 600 kwa siku.
Kwani simu ni nani?
Umetumia masaa mangapi? Kuanzia kama ni saa 12 asubuhi au saa 1 asubuhi mpaka saa ngapi?
Mpe 10,000. Yeye atakuja atakurudisha ya kwangu,
Kama ya leo
Kama ya leo.
mbili yako.
leo tunaanza saa 12
Saa 12 kamili asubuhi. Mpaka saa ngapi?
mpaka saa 3.
Saa 3. Na vitumbua si ndio inabidi umuue kwanza usiku afu vilale na nini?
Yeye kwanza mpe 2000.
Okay.
Ambayo yeye atakurudisha change. Utampa yeye
Na kuna siku vinabaki au kwamba kila siku lazima viishe? Eti. Akibaki kitu.
Mpe hiyo fungu 20.
Sasa unajua kama mnaweka na maharage fulani, sababu ukichukua vitumbua na katakata na kwenye maharage.
Wewe muha nini napenda maharage?
Ndio.
Mjomba, asante mjomba.
Kwa nini sio Tanzania nzima?
Mjomba, asante mjomba.
Ile ni ya Waha tu kumbe.
Piga mule mule mjomba.
Mimi najua ile ni ya Tanzania nzima. Hizi tabia tunajua ni za Tanzania, kumbe sio za Tanzania. Ile tunaita zege. Kumbe ni ya Waha tu.
Naelewa waha mambo yao, napenda maharage.
Kika maharage na kwa ntilie.
Nini?
Kwa kimoja 300, si ndio hivyo?
Sasa umenisha kwa sababu unajua hii simu ndio inaniletea hela.
Haya. Na kuandaa yani ile nani nani sio kukanda nani sio kuumua, kuandaa hiyo hapo mnaandaa kama ni ndoo moja, ndoo mbili, ndoo tatu kuweza kutengeneza vitumbua 600.
Natengeneza karibia ndo tatu.
Ndoo kama tatu. Okay. Sasa mna mpango wa kuja kufungua sehemu nyingine ni hapa ndio makao makuu?
Hapa ndo makao makuu. Ila akitokea matawi kazi inaendelea.
Na huwa mna deliver kwa watu wakitaka sehemu zingine mbalimbali. Okay.
Magari kama wewe vile. Mpaka tuje mara Jumatano Alhamisi. Magari yanapandana.
Mama kumbe unatisha.
Mama kwa.
Tuna
Sasa kuna saa hizi kuna jioni.
Na jioni unapiga vingine.
Tunatengeneza asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni. Kwa asubuhi 600, jioni 600.
Jioni inakuwa tunapunguza kidogo kiwango.
400. Kwa vitumbua 1000. 1000 mara 300. Sasa nisaidie hapo. Hii biashara kumbe naweza nikaja nikaongea na mama tuweze kutufungue matawi kabisa. Una calculate hapo pastor. 1000 mara 300. Hapa inabidi ni invest sasa hapa. Inabidi niongee na mama tu invest hapa. Laki ngapi? Laki tatu. Kwa hiyo ni zaidi ya nani ya Uber sasa.
Kwa nini?
Uber kwa wiki unapeleka kwa mtu na obviously unajua unabidi utoe mahesabu yako. Uber unapeleka kwa wiki 100,000 sijui. Wewe kwa wiki kwa siku ukitoa mahesabu yako yote unagonga karibia laki. Obviously lazima upate chakula kizuri kwa sababu umekaa karibu na moto, si ndio hivyo yani? Ujenge afya. Hii biashara imekaa vizuri yani. Na hii imefanya kwa muda gani sasa hivi?
Toka tumeanza
Yaani huu ni mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa ngapi?
Wanne.
Eh?
Wanne.
Mwaka wa nne.
Wa kukaa hapa mwaka wa nne.
Eh. Okay. Ah, ila bidi tuongee mama, tufanye taratibu. Mama. Na mimi tuongee, tufanye taratibu wa kufungua matawi sehemu nyingine. Kwanza inaonyesha na mkono mzuri kwa sababu wateja hawezi kuja hivi hivi. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza teza vitumbua visio vitumbua kweli. Ah. Kwa kweli. Ulisha kutengeneza kama chapati au ni hizi vitumbua tu?
Kama ukitaka chapati unatengenezewa, ukiweka oda unatengeneza chapati, maandazi.
Eh. Na huwa unatengeneza kwa niaba ya watu kama kujiandaa na sikukuu kama vile birthday, sijui Christmas nini, ana oda.
Mtu akiwa ana oda yake anatoa.
Oda vitumbua vingi vyo kuliko ni vitumbua vingapi uliokusha kuipata?
Tunatengeneza hadi oda ya vitumbua 700 kwa siku. Mtu anakuja akaja akatoa oda yake.
Alikuwa anakufanyia nini vitumbua 600 huyo naye?
Itakuwa labda na shughuli huko.
Ah. Eh, kweli hiyo shughuli ilikuwa ni nzito.
Na mtu akisema labda anataka vitumbua 700 labda mpaka saa 12 anakuja kuchukua.
Okay.
Inabidi tunaanza mapema kutengeneza.
Okay.
Kuanzia saa 6 naanza kutengeneza.
Eh.
Mpaka asubuhi akija nakuta tayari.
Eh. Na sababu ya kutumia kidude kama cha feni ni kwamba mafuta yamwagike humo ndani, si ndio hivyo? Okay. Hii siku tunatumia ungo.
Unga uchungu.
Si mambo ya waha, si unajua tena.
Yoi, nawajua waha.
Ndio kwa wapwe zako hapo.
Eh. Sasa bidi ninunue vitumbua vingi kuwaungisha. Hivi vimeshanunuliwa hivi vya huko.
Hivyo tayari.
Ah, okay.
Hiyo oda hiyo kwenye pikipiki apeleka Masaki hapo.
Eh. Kwa hiyo mna deliver kila nyie mnatisha nyie. Sasa inabidi uanzishe na biashara kabisa, kuwa na bajaji yako.
Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Yaani unakuwa deliver unachukua wewe mwenyewe yani.
Mungu afanye wepesi.
Ah, ngoja tuangalie nichukue vitumbua vingapi sasa hapa. Eh, tutakuungisha.
Wewe uwezo wako. Unaona hivi inanifaa basi inshallah.
Unasema?
Wewe uwezo wako unaona hivi inanifaa kadhaa unachukua.
Haya. 3,000 kimoja, si ndio hivyo? 10. Eh?
300 kimoja, 10 3,000.
300 kimoja.
10 3,000.
20 6,000. 30 9,000.
Safi kwema.
Inabidi ninunue vingi, naamka na kula mchana, jioni mgeni akija pale nampatia vitumbua.
Unampatia moto kwenye oven na shughuli.
Eh. Alafu sasa inabidi tuwaungishe kwanza, hicho kitu cha kwanza.
Hata Kigoma naenda navyo.
Unaona? Unakula kwenye treni kuanzia Dar es Salaam mpaka Kigoma. Wewe sasa ni kununua tu maji na juisi.
Na ukiondoka Mtwapa ndege tunapanda tuna shida.
Unanunua maji na juisi.
Eh, umetoa wazo zuri sana.
Vina watu wanachukuaga wanaondokaga navyo.
Wewe tunawapelekeaga yani.
Wanakuja wanatoa oda.
Itabidi nije kununua. Sasa unajua hivi Marekani vinauzwa shilingi ngapi?
Wanatoa oda.
Kuna mfano kama kuna jamaa mmoja tunakaa naye pale, mtoto wake huwa anatengeneza kulezi hela kwa niaba ya mambo mengineyo. Kitumbua kimoja hiki hapa. Kwa sababu tunanunua kitumbua kimoja kama shilingi 2500.
Ili 500.
Eh. Sababu inakuwa kama dola moja, dola moja na nusu karibia. Unaona? Unaweza kana mama nitengenezee 5,000 hapo. Vikija kule naweza kuvisambaza kule, naweza kuuza.
Supply.
Ila kabla sijatoka bidi nije kuchukua vya kuondoka navyo hapa.
Yeah.
Unachokifanya unavichukua hivi hapa unaviweka kwenye freezer kwanza ile siku kabla hujaondoka ile asubuhi ile. Alafu vinakuwa vya baridi, unaondoka navyo. Ukifika kule unafika tu unaweza kuvitumia.
Hiyo hata vikipoa tutie kwenye ndoo vifunga tu.
Eh.
Vinapoa hapo ndio unavipaki.
Okay.
Wengi wanakujaga.
Ya basi inabidi nije kusafiri navyo. Wakipisha kwenye mashine zao kule. Umebeba nini? Unabeba vitumbua. Watashangaa vyote hivi.
Hata wengi na navyo.
Sasa vikuwa vingi sana unatumia vitumbua kama 100.
Shangaa.
Kidogo 100.
Hawashangai. Mbona kuna mama anachukuaga 200, 300 anaondoka navyo.
200. Kweli. Haya. Sasa unataka vitumbua vingapi? 10, 5, 20, vingapi wewe? Eh? Haya.
Funga 10 vya pasta vya kwake 10. Alafu kwa kumuunga hapa bidi ufunge vingano vingi vingapi? Sijui funge 20 sijui au 30. Ila vinatamanisha sana hivi hapa. Tunaomba kwanza kimoja cha kuonja basi. Ambacho sio cha moto sana. Lazima nikanunue maharage sehemu.
Muha tena na maharage.
Nikanunue maharage sehemu. Ndio vinaendana pamoja. Haya. Fanyeni hivi, funga vingine hivi 10, alafu funga vingine 20 kwenye nani mwingine. Tuna vya kutosha. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo unapumzika kidogo, mnaanza kuandaa kwa niaba ya nani ya jioni.
Kila tunaandaa vya jioni. Baada ya hapo tunapumzika kidogo, ya hapo tutaendelea.
Kwa hiyo mnapiga Jumatatu mpaka Jumapili. Mama unatisha. Sasa nataka kuinvest, tuwe tunatengeneza vingi zaidi. Sababu tuongee deal sasa kama mimi investor.
Mnakaa tu mezani mnazungumza.
Ni mazungumzo tu. Okay. Mmeshaongea kama na hoteli au watu gani mnakuwa mnawapelekea?
Wanakuja kuchukua wenyewe.
Oh oh.
Baga.
So watu wanakuja kuchukua, unauzia 300 nenda kuuzia 1000.
Kula baga.
Au unauza mia ngapi wenyewe?
Nauza hiyo 300, 500.
Ya wenyewe wanauza shilingi ngapi? Si 1000. Pata faida ya haraka haraka. Nafungua mgahawa mimi ni wa chai. Ni chai na vitumbua tu. Nakuwa nakuja kuchukua vitumbua hapa napeleka huko.
Lakini vitumbua tu vile mchanganyiko. Lakini mimi nishawahi kumuona mtu anapika vitumbua.
Unasema?
Nishamuonaga mtu mmoja Kigoma anapika vitumbua.
Yes, nyumbani watengeneza vitumbua sana.
Aisee, mama ana chuma hivi. Ana bonge chuma kama hivi. Alafu wako karibia watu sita wamekizunguka.
Wanachoma.
Mimi ni nani, Marekani wana vidude fulani ambavyo vya nani, sio kama vya vichuma vya vitumbua vitoe vizuri. Kwa hiyo nilivyokuja likizo siku moja nikanunua chuma cha hivi. Alafu sio kikubwa kama hichi, cha vidude kama 6 6 7 sio. Alafu na nani, nikachukua kabisa na jiko la mkaa, nikaenda nalo. Ila nimesha kutengeneza mara mbili tu, sijatengeneza muda, yani miaka kutengeneza inatumia muda, process ndefu. Haya, inakuwa shilingi ngapi hapo?
300.
Salama mkuu.
Tayari.
Tayari tumeshaandaa mkuu. Nikupitia tu.
300 ndio.
Usikuze napikiwa speaker. Nataka vitumbua hapa.
Utaweza, hakuna kinachoshinda mtu.
Haya, nani hiyo hapo? Ila vitumbua.
Eti. Na sio mbaya.
Leo naongezea.
Hiyo ya jioni hata mtachishia hata maziwa basi.
Yenye basi.
Eh.
Ah, shukrani.
Asante.
Jamani, mimi asanteni sana, sio tuendelee na mizunguko. Ila nitakuja hapa kuchukua vitumbua vingi sana.
Sijali vitumbua.
Yeah.
Ah?